Kuria, KTN News.
Mfanyibiashara Tob Cohen atazikwa siku ya Jumatatu ijayo katika makaburi ya Kiyahudi jijini Nairobi. Sarah Wairimu ambaye ni mkewe Cohen na familia ya Cohen ikiwakilishwa na mawakili wao wamekubali mazishi kufanywa kulingana na kanuni za Kiyahudi ambapo familia ya mwenda zake pekee itahudhuria mazishi hayo. Caroline B na taarifa kamili.
Mkutano wa takriban saa 2 kati ya wakili Philip Murgor anayemwakilisha Sarah Wairimu mkewe marehemu Tob Cohen na Cliff Ombeta mwakilishi wa familia ya Cohen uliafikia uamuzi wa jinsi ya kumzika Cohen, mwanabiashara wa asili ya Kiholanzi aliyepatikana maiti katika tenki la maji taka Ijumaa iliyopita. Wawili hao walikubaliana kuwa mazishi ya Cohen yatafanywa Jumatatu ijayo tarehe 23 katika kaburi la Kiyahudi na masharti ya hafla hiyo kuwekwa bayana.
Sarah Cohen and Gabri Van Straten will participate as widow and sister respectively. The third condition will be that the burial rites will be in accordance with Jewish rites by the concerned community leaders.
Sarah Wairimu amepangiwa kuhudhuria mazishi hayo iwapo ombi la wakili wake Murgor la kumtaka kuwepo kwenye shughuli hiyo itakubalika katika mahakama kuu. Kwa sasa Sarah yuko kizuizini katika gereza la wanawake la Lang'ata kwa kuwa mshukiwa katika mauaji ya mumewe.
We are not opposed for Sarah attending the funeral. We are not opposed to that at all. And Cohen needs to have a dignified and, can I say, decent burial.
We shall get a court order. Burial permit becomes neither here nor there because the court order provides that they have agreed, and the court order will now direct the person issuing the burial permit to actually both of them.
Kando na hayo, Sarah amesema kuwa hatahudhuria ufunguzi wa wosia unaosemekana kuachwa na mumewe mikononi mwa kampuni ya mawakili ya Kirundi and Company Advocates. Sarah anasema kuwa uhalali wa wosia huo umetiwa shaka baada ya gazeti moja nchini kuchapisha taarifa kuhusiana na umiliki wa mali wa Cohen. Anataka kampuni hiyo kuchapisha maagano yoyote ya mali na uhusiano walionayo na mwenda zake.